AM Online TV.
Serikali itenge bajeti nzuri kwa kupitia wakurugenzi ili kuongeza taulo za kike shuleni, ambapo wanafunzi wote wa kike wanatakiwa wapate taulo ili kuweza kuhudhuria masomo yote wakiwa katika hedhi. Sisi wanafunzi wa kike tunapokosa taulo hizo za kike zinaweza zikatuletea madhara makubwa kama kukosa vipindi, kushuka kielimu na kushuka kitaaluma. Hivyo tunaona wanafunzi wengi wa kike wanashindwa kusoma sayansi kwa sababu masomo ya sayansi yanahitaji mwanafunzi ahudhurie vipindi kila siku, na ili kuweza kuongeza wanafunzi wa kike wengi wanaosoma sayansi inatakiwa waweze kuhudhuria vipindi vyote kwa usahihi.
Mradi huu ambao tumeupa jina la INUA YOUTH, lengo lake kwa kweli ni kuwezesha vijana katika makundi mbalimbali kuweza kuchangamkia fursa na kufikia malengo yao katika maisha. Kwa hiyo tumechagua shule tatu za sekondari, na katika shule hizi tunatekeleza miradi hii miwili. Mradi wa kwanza ikiwa ni kuwezesha watoto wa kike hasa wa kidato cha kwanza na cha pili kuwapa zile sanitary pads. Kwa hiyo tunagawa sanitary pads zipatazo 1250 kwa watoto wa kike katika shule hizi tatu. Tunatambua kwamba moja kati ya changamoto ambazo zinakuta watoto wa kike wanapokuwa katika siku zao kwa kweli ni ile afya ya kila mwezi.
Kupitia fedha zetu za elimu msingi bila malipo ambazo Mheshimiwa Rais huwa anazileta kila mwezi, tuna kipengele cha afya ambacho tunatumia kwa ajili ya kununua hizi pads kwa wanafunzi. Kwa hiyo sio kusema ya kwamba bila hawa The Funga Trust sisi tulikuwa tunazo kwa kutumia fedha zetu za ndani ambazo mama anatuletea, lakini pia tuna shirika la Camfed ambalo sasa hivi anasaidia na wenyewe wanatuletea hizo pads. Kwa hiyo na hawa fund nini The Funga Trust na wenyewe tunawashukuru. Binafsi ninasema program imefika kwa wakati mwafaka, na sisi wanakahama kupitia shule zangu tatu tupo tayari, na ninapenda tu kuahidi ya kwamba ujuzi au maelezo au maelekezo yaliyotolewa kwenye hizo shule tatu, mimi kama afisa elimu wa manispaa ya Kahama nitayasambaza katika shule zangu zingine.
Nipende kumpongeza mbunge wa East Africa ambaye ni Shogo Mlozi kwa kuja kuiona Kahama ya kitofauti na kuweza kutusaidia. Kwa kweli kama mtakavyojua, takwimu zinaonyesha siku 5 katika mwezi mpaka siku 7 mtoto wa kike anakosa masomo kwa sababu anakuwa katika siku zake. Na hii ni changamoto kubwa sana hasa kwa watoto wanaotokea vijijini. Unakuta kwamba hawana vitu vya kujistiri, au mtoto yule akiwa shule amepata changamoto, hana namna, mona anabidi arudi nyumbani. Lakini hii itaweza kusaidia zile pads zitaweza kuwasaidia, wataweza kusoma kwa star. Na ukiona kwenye takwimu kwamba mpaka kwa mwaka ni siku 50 mtoto anakosa masomo, mtoto wa kike anapokuwa kwenye siku zake. Sasa utaona ni namna gani au nyingine mtoto wa kike anarudi nyuma kimasomo. Na hii imesababisha watoto wa kike washindwe kufanya vizuri kutokana na kwamba wanakosa masomo zile siku wanazokuwa katika siku zao. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametengeneza miundombinu ya kuweza watoto wa kike, vyoo maalum vya kuweza watoto wa kike kujistiri. Na pia tunashukuru sekta binafsi kwa ambavyo wanashirikiana na serikali kwa kutupatia mahitaji muhimu ya kibinadamu kama hizi pads ambazo zitafanya watoto wetu wa kike wasome kwa staha na wasome kwa kujistiri na kuhudhuria masomo siku zote watakazokuwepo shuleni bila kupata changamoto yoyote.
AM Online TV.